Hoye! Ndugu mgeni rasmi ambaye ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, kwanza karibu Iringa. Najua wenyeji washakukaribisha, lakini na mimi nikukaribishe kwa mara nyingine. Ukiangalia kwa takwimu ambazo katibu ametupatia hapa, sisi leo tulipaswa kuwa tunafanya kazi moja ya kushukuru kama Wanairinga, ili tuiachie mikoa mingine ndio iombe kura, kwa sababu mbili. Moja, ukiambiwa una vitongoji 1840 halafu 1600 kama na 41 hivi ndio wenzetu wamesema ngoja tuwape changamoto. Ukiambiwa una vijiji 360 halafu wakasema 300 hivi bwana tumewaacha, lakini hii 31 hapa, hebu ngoja tuwape changamoto. Ukiambiwa una mitaa 222 halafu akasema 159 hii tunakuacha uende, hii michache wacha tukupe changamoto. Maana yake nini? La kwanza, dalili hizi za awali ni ishara ya imani ya Wanairinga. Huko nyuma tulisema Iringa ni ngome ya CCM. Leo tunaweza kusema ni ngome ya CCM kwa sababu ya kazi kubwa iliyofanyika. Tulikuwa tukipaza sauti kwa muda mrefu, tupewe lami katika manispaa hii, tupewe barabara za lami katika mawilaya. Katika miaka mitatu hii, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, kuna msemo umeanza kutengenezwa kwamba ametafuna mfupa uliowashinda wote kuanzia uhuru. Haijawahi kutokea katika nchi yetu, miaka mitatu yanazungumzwa yaliyofanyika miaka yote imewashinda. Mmemsikia mbunge wetu jembe kabisa hapa, ametiririka takwimu za jimbo hili. Mimi mngeniruhusu nianze kusema Mufindi Kusini, tungemuita Kigae hapa aongee Mufindi Kaskazini, tungemuita Chumi aongee Mafinga mji, tungemuita Wakilolo, tungemuita Waisimani Mzee Rukuvi, tungemuita ndugu yangu Kiswaga, mngeona kabisa tumependelewa. Sasa ombi langu kwenu moja tu, kwa leo tunashindana namna ya kuonyesha shukrani kwa rais wetu. Mikoa inashindana namna ya kuonyesha shukrani kwa kiongozi wetu na chama chetu. Tumepita mitaa 360, 300 kati ya 360, tunakwenda kupima idadi ya wananchi waliojitokeza. Ombi langu kwenu hapa kisiwani, hapa kata ya Mlandege, ambao ndio eneo ambalo tunazungumzia, mlikuwa mnahitaji mpewe mitaro, mitaro mmepewa. Mlihitaji barabara za lami, mmepewa. Jengo la machinga mmepewa. Mmelalamika kitu gani? Meya huyu hapa anafanya utaratibu. Twendeni tukajitokeze kwa wingi, tukadhihirishie dunia kwamba tumeridhika, tukamthibitishie Dr. Samia kwamba kwa kweli tunashukuru, na tukatoe salamu kwamba hii ni mock examination. Ikifika mwakani kwenye mtihani wenyewe ni zaidi ya haya. Na tutakapokwenda, kama mnapiga kura watu 1000, hakikisheni watu 1000 mmejitokeza. Na mkienda kupiga kura, pigeni kura za ndio wote, kwa sababu hizi ndio salamu za awali kwamba ni namna gani tunajenga imani kwa chama chetu, ni namna gani tumejenga imani kwa nchi yetu, ni namna gani tumejenga imani kwa rais wetu. Alikuja hapa kiongozi wetu alisema, na ninyi mnakumbuka, karibu mambo yote aliyosema ametekeleza. Kwa muda mrefu, mjumbe wa kamati kuu, tulikuwa tunajiuliza nyanda za juu kusini na mkoa wa Iringa tumekosa nini kwenye utalii? Leo mmeona jengo kubwa ambalo kituo cha utalii na jengo na kukamilika pale. Uwanja wa ndege wa Iringa umekamilika. Na hivi ndivyo kwa nakuja hapa, na kwa sababu ni sekta yangu ya uchukuzi, tulikuwa kwenye mazungumzo ya kuanza safari za Air Tanzania kuja hapa Iringa. Hili halijawahi kutokea. Mama hatoi sababu kwamba najenga mradi mkubwa huu hapa pasimame, kila kitu kinakwenda. Ndugu zanguni, niwaombeni sana, jitokezeni kwa wingi siku hiyo.